Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi nyingine tena Bwana ametuajalia kwamba tukaweze kuwa katika uwepo wake kwa ajili ya kumwabudu, kumtukuza na kumwadhimisha. Hivyo ninakualika wewe naitazama katika ibada hii ya siku ya leo, na naamini ya kwamba tutaenda kubarikiwa sote. Kwa hivyo tunaenda kuomba kwa ajili ya kuifungua ibada hii. Baba yetu na Mungu unayetawala mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Bwana umetupa. Heshima, sifa tunakurudishia kwa ajili ya uzima pamoja na afya njema ambazo Bwana umetupa pamoja na watu wako. Neema yako Bwana imetutosha katikati ya hali zote, umebaki kuwa Mungu. Tunapoenda katika ibada hii, ewe Bwana wa mbinguni, paomba ya kwamba ukaweze kunena na maisha yetu, kanene Bwana na mioyo yetu. Acha Bwana neno lako likaweze kupata nafasi katika maishani mwetu na mioyoni mwetu, na likaweze kuwa la baraka, ili kusudi ambalo Bwana umelikusudia kwa ajili yetu, ewe Baba, likaweze kutimilika. Tukubariki Baba wa mbinguni, tukushukuru pia kwa kila ambaye Bwana ataenda kushiriki katika ibada hii. Ewe Mungu, jitukuze kwa sababu ni wewe tunayekutumainia. Katika jina la Yesu Bwana wetu tumeomba. Tunaenda kusoma somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Waamuzi, mlango ule wa 11, kuanzia fungu lile la kwanza mpaka kifungu kile cha 10. Tasoma. Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akawaambia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baada wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejesha kwani tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yeftha akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Na Yeftha akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mizpa. Somo letu la pili tutalitoa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza, mlango ni wa 4, fungu ni la 9 na la 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Kwa Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Hivyo basi Baada ya kusoma masomo hayo, tamani kaweze kumwalika askofu ili kwamba akaweze kuja kuendelea.
Asante sana kwa hayo masomo mawili ambayo tumepata. Bwana Yesu asifiwe sana msikilizaji wangu. Ninashukuru kwamba tunakutana tena katika ibada yetu, kwa sababu kama tulivyoanza tokea mwanzo, ibada haizuiliki na haizuiliwi. Na leo nataka nizungumzie kitu kingine ambacho hakizuiliki na hakizuiliwi. Nataka kunena nawe kuhusu matumaini, kwa sababu haki yako haizuiliki na haizuiliwi na mtu awaye yote. Tumepata kusoma habari za watu wawili hapa. Hawa watu wawili ambao tumewaona, wa kwanza tumesoma habari ya Jefta na wa pili tumesoma habari za Jabez. Wako na tofauti kidogo. Maana wa kwanza yeye alifukuzwa na ndugu zake baada ya kwamba wamekuwa wakubwa. Walipokuwa wadogo hawakuona tofauti, lakini walipokuwa wakubwa wakaanza kumtafutia sababu ya kwa nini asipate haki yake kwa baba yake, na wakamwambia yeye hawezi kuwa mrithi pamoja nao. Na hili ni jambo ambalo ni la kawaida, tumeliona kwingi, tumesikia mara nyingi watu wakiondolewa katika haki yao kwa sababu ya mawazo ya wengine. Na ikawa kwamba yeye alipokuwa ameondolewa, neno linasema kwamba alienda mbali akajiunga na watu wasiokuwa na maana yoyote, watu duni, watu ambao hawana heshima. Yeye alikuwa ametoka katika kuheshimika, ana baba na ana mama, hata kama mamake hakuwa wa mji ule, lakini alikuwa anajua kwamba yeye alizaliwa kama wenzake na akajua na haki kwa babake kama wenzake. Lakini ikafika mahali hawa wengine nao walipokuwa, hatujui kama ni ushawishi wa wengine, hatujui kama ni ushawishi wa marafiki na majirani, ikamfanya kwamba aondolewe. Maana kwa chuki ya mamake ambaye alikuwa ni kahaba, yawezekana kukawa kuna watu walizusha maneno na akafukuziwa mbali. Naye alipofukuzwa akaondoka na akaanza kuishi akijiona kwamba hana maana, na watu ambao angeambatana nao ni watu ambao hawana maana, na shughuli ambazo angezifanya ni shughuli ambazo hata hazieleweki, kwa sababu hana msimamo tena, na ameacha nyumbani kwao mahali alipojua ana babake ambaye ana mipango miema. Ninajua na wewe unaweza kuwa umeishi maisha ambayo pengine kuna sababu zimekutoa, kuna sababu zimekukimbiza, kuna sababu ambazo zimekufanya kwamba huoni tena kana kwamba unaweza kuendelea. Leo nataka kuzungumza neno la matumaini kwako ya kwamba hakuna sababu yoyote, chochote kilichonenwa juu yako, chochote watu waliokuwazia, chochote kilichopangwa na watu ama na mtu yeyote, hakiwezi kuzungumza juu ya haki yako mbele za Mungu. Jefta alipokuwa ameenda kuishi kule, hakujua hatima yake itakuwaje. Alikuwa anaona kwamba haya maisha sasa yamejipanga. Na ni hivyo mara nyingi tunafanya. Tunaona kwamba maisha yametupangia na yamejipanga vile ambavyo tutakavyoishi. Lakini kumbe Mungu hakuwa pamoja na hayo maisha yalivyopangwa na watu ambao walikuwa na kijisho, walikuwa na chuki, walikuwa na mambo na mawazo yao ambayo yako kinyume na mpango wa Mungu. Kila mtu anapozaliwa, Mungu ana haja naye. Kwa nini tunahubiri Injili? Kwa nini tunawafikia watu ambao wamedharauliwa, watu ambao wamedunishwa, watu ambao wameonekana kwamba hawafai, na wakija wanakuwa watu wazuri? Kumbuka maisha ya Paulo. Alikuwa muuaji, mtesi wa kanisa, lakini Mungu alikuwa na mpango mzuri juu yake. Na hata alipokuwa ameokoka, watu hawakuweza kumwamini mara moja. Lakini ndivyo Mungu alivyo, anakuchunguza wewe, anakuangalia wewe moyo wako, jinsi atakavyokutumia. Na hapa Jefta yeye akawa yeye anaishi, kumbe alipotumwa nje, alipofukuzwa, kama vile Yusufu alivyokuwa ameuzwa na ndugu zake, alienda kuwa mtu wa vita, shujaa, anaweza kupigana. Katika ukora aliyokuwa akifanya, ndivyo ushujaa ulijaa, na akawa atahitajika siku moja na wale wale waliosema hafai. Na walipopatikana shida, Wakawa hawawezi kusimama, hawana nguvu, hawana uweza, hawana kimo kama cha Jefta. Na ikabidi wazee wenye hekima, wazee wenye akili timamu, wazee ambao walijua hapa ni lazima tufanye maamuzi sawa sawa na mpango wa Mungu, wakaenda kumfuata na wakamwambia, rudi, tunataka uwe kiongozi wetu, uwe jemedari utakayetuongoza. Naye akawaambia, basi nikishafanya hivyo itakuwaje? Nirudi kule nilikotoka? La. Akasema hapana, utakavyosema ndivyo utakavyofanya. Na ikabidi wamwambie kwamba watamregesha awe kiongozi wao na awe mtu ambaye atakuwa akiongoza jamii yake. Tunaona kwamba waliomuonea wivu hawangeweza kufanya yale aweza kuyafanya. Na kwa sababu hiyo Mungu akasababisha katika vurugu, katika shida iliyotokea, aweze kurudi, na akarudi katika haki yake. Na tunajua kwamba aliporudi hakuondoka tena. Habari zake ni nyingi, sitaki kuongea zingine, lakini leo nataka niongee hiyo kwamba alirudishwa katika nafasi yake. Wale wale waliomfukuza, hao hao ndio waliomtafuta, kwa sababu walipata kujua kwamba hawakuwa na akili timamu katika mambo na maamuzi walioyafanya. Na ikabidi sasa wasawazishe akili zao na waweze kumrudisha. Na wewe nakwambia kwamba yaweza kuwa kuna mambo umepitishiwa, kuna mambo umenenewa, kuna mambo umeonewa, lakini wale ambao wanakuonea hivyo, ipo siku watasema laiti tungelijua, laiti tungelijua. Na kwa sababu hiyo heri tuende tukamwombe msamaha na tumregeshe katika maeneo yale ambayo tuko, aweze kutusaidia. Wacha nitoe mfano. Kuna watu ambao hufuza wanaume wakafukuza wake zao, pengine kwa sababu hizi, pengine hazai hivi, pengine hafanyi vile ninavyotaka, lakini katika uzee akakumbuka yule mtu tulianza maisha naye alikuwa ananipenda, sikuwa na vitu, alikuwa ananipenda. Nafikiri wakati umefika nikamtafute, manake inapofika ni kuzeeka, nahitaji mtu ambaye ananijali. Aweza kuwa hata naye ni mke aliona kwamba mume hafai, akaenda na akaanza maisha, lakini nafika mahali anasema laiti ningelijua ningedumu na yule mume wangu, maana yeye alikuwa ananipenda vile nilivyokuwa, hakujali mambo mengi. Mungu anapanga watu wawe wa maana, na hatuna sababu ya kuona kwamba hawana maana. Kwa hivyo wakati huu nataka uelewe kwamba wewe ni wa maana na haki yako haipotei. Tukiangalia mambo ya Yabezi, yeye alistuka tu kwa wakati mmoja, akajua hali inayoishi ni neno lile niliambiwa na mama. Aliponizaa alinipa jina sawa sawa na matatizo yangu. Alinipa jina sasa na mambo aliyoyapitia, na ikaniweka katika hali hii. Lakini namrejelea Mungu wangu, namkimbilia Mungu wangu, namuomba Mungu wangu. Na akamuomba Mungu, na tunaambia kwamba Mungu naye akasikia kilio chake na akamregesha katika haki yake kama alivyozaliwa, na akaondokea mashaka. Na mimi nataka nikwambie kwamba katika maisha unayoishi usibaki hapo, usiendelee katika hiyo hali. Mwite Mungu. Unapomwita, pengine waliokuingiza katika hali hiyo watakurudisha, na mengine sio watu waliokuingiza, lakini hali za maisha ilikuingiza. Na ukimwita Mungu, Mungu atakuregesha na haki yako utaipokea. Ninajua Mungu anaenda kutenda cha ajabu maishani mwako na maishani mwangu, hata tunapoendelea, maana sisi si watu duni, sisi ni mashujaa. Na tukiwa mashujaa, haki yetu haiwezi ikapotea. Hata kama tumehesabiwa vibaya, tena tunahesabiwa na Mungu vizuri. Mungu akubariki. Wacha niombe tunapofunga ibada. Jehova Mungu, ninakushukuru. Unapotuumba una mpango mwema tokea mwanzo hadi mwisho. Hakuna kitu chochote unachokiona kibaya. Maana wakati tunapotoka nje, wewe unatuona kwamba tuweza kurudi na tukawa sawa na mapenzi na mpango wako. Ndivyo ninatangaza kwa mpendwa huyu ya kwamba maisha yake yataenda kuwa sawa na baraka zake zitamrudia. Ninajua kuna watu ambao wameona kwamba biashara zao zimeharibika kwa sababu ya hali ya uchumi ulivyo, lakini hayo sio mapenzi yako Baba. Ninatangaza kujikusanya tena na kurudi katika haki yake. Ninatangaza kujikusanya tena na kurudi katika nafasi yake.
Maana mpango wako ni mkamilifu. Na Baba Mungu, kaonekane kwa kila moja ambaye atasikia neno hili na kuamua kurudi katika haki yake. Pia ninasimama kinyume na vikwazo, magonjwa na hali zote ambazo zimenenwa na kunena juu ya watu wako Baba. Ninatangaza hazina nafasi katika jina la Yesu. Ninaachilia mpango wa Mungu, ninaachilia kibali cha Mungu. Baba, kajitukuze ndani ya watu wako. Pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki hata tunapoendelea na hili neno, na Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. God bless you.